Tumesha kwenda mpaka ubeti wa 7 juma lililopita nafikiri. Right? Tumeshafanya mpaka ubeti wa 7. Sasa leo ningetamani sana tumalize zile tatu zilizosalia ili tujipange kwa sura ya 9. Haya. Sasa juma lililopita, nashukuru kwa neema ya Mungu tulifanya beti tatu, sio? Ambayo ni nadra sana sisi kufanya hivi. Tulifanya beti tatu. Ubeti wa 5, ubeti wa 6, ubeti wa 7. Sasa ubeti wa 5 tulisema unatufunulia nini? Maana sura nzima ni kuhusu upatanisho wa Kristo, sio? Yeah, Kristo kama mpatanishi. So hoja gani kubwa ambayo tuliona katika ubeti wa 5? Swala lipi ambalo tulikuwa tunajaribu kulijibu pale? Ubeti wa 5. Hebu tujikumbushe upesi, si lazima tuende katika vipengele vyote, lakini angalau ile wazo la jumla. Ndio.
Mavuno ambayo yalipatikana kwa upatanishi ule.
Aha. Mavuno, sio? Mavuno yanayopatikana kutoka kwa upatanishi wa Kristo, sio? Na tumeyataja mavuno pale kede kede. Tulitanguliza mavuno yapi? Number 1. Katika mavuno yale. Unajua naangalia na macho ya ujasiri, najua utajibu. Angalia pengine kwenye ukurasa alafu utapata jibu.
Justice of God being satisfied.
Yeah. So mavuno ya kwanza ya msingi ni kwamba Mungu mwenyewe anatosheleza, sio?
Naridhika.
Maana kitabu iliyopo katika tatizo zima la dhambi ni kwamba Mungu ana hasira na Mungu ana madai. So haki ya Mungu inatoshelezwa, alafu baada ya hapo tunapata nini?
Reconciliation.
Upatanisho na nini nyingine? Upatanisho na urithi wa milele, sio? Katika ufalme wa Mungu. Sasa tusema kwamba hayo mawili yanachukua kwa muktasari faida zote za wokovu kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Baba Mungu akishatoshelezwa, sasa anafungua madirisha na milango ya mbinguni kuachilia baraka juu yetu. Okay? Haya, ubeti wa 6 ilikuwa wazo kubwa pale lipi? Ubeti wa 6 wazo lake kubwa lilikuwa lipi? Kwa sentensi moja tu. Haya marudio. Aha. Wazo kubwa pale ni mbona mikono imepungua sasa? Hakuna tena mikono. Ndio.
Sijui, lakini Kristo katika upatanishi wake ameokoa wote, mbele na nyuma.
Aha, yeah. Ya kwamba upatanisho wa Kristo ndio wa pekee unaowaokoa wateule waliotangulia kabla yeye kuja hapa duniani, wale walioko na watakao kuja. Sasa hakuna njia mbili za wokovu, sio? Njia ni moja peke yake, na ni upatanishi wa Kristo. Sasa japo alikufa mwisho wa wakati, Kristo hakufa mpaka miaka 2000 iliyopita, sio? Lakini dhambi ambazo zinakuwa covered, zinafunikwa, zinalipiwa na mauti yake yale, ni dhambi ambazo zimetokea tangu mwanzo, tangu Adamu, na zinakwenda mpaka mwisho. Nilikuwa mada hiyo. Sasa labda tukaangalia ni vipi ahadi ya faida hizi za mauti ya Kristo yalidondoshwa katika vizazi vilivyotangulia. Unakumbuka hiyo? Na zilidondoshwa kwa njia zipi? Hizi ahadi za mauti ya Kristo yaliyokuwa yaje kufanyika, zile ahadi na zile faida zilidondoshwa kwa wale wateule wa zamani kwa njia zipi?
Zimetajwa pale. Ubeti wa 6 zimetajwa pale. Faida na ahadi za matekelezo mauti ya Kristo yalidondoshwa, yalipatilizwa katika maisha ya wale waliotangulia kwa njia zipi? Nafikiri hii itakusaidia sana kuifahamu Agano la Kale unapoisoma ukigundua hivyo. Okay? Haya, kwa njia zipi? Ndiyo ndugu yetu Athanasi.
Mojawapo ni kivuli ama type.
Kupitia kwa vivuli, sio? Na vivuli ni viashiria. Kuna watu, kuna vyombo na kuna matukio katika Agano la Kale ambayo yalikusudiwa na Mungu kuashiria mambo mema makubwa zaidi yatakayokuja kufanyika katika Kristo Yesu. Kwa mfano, zile afisi tatu ambazo tuliziona ni vivuli vinavyomwashiria Kristo. Musa ni kivuli cha Kristo. Wale kondoo waliokuwa wanachinjwa ni vivuli vya Kristo. So kuna vivuli pale au viashiria, types. Aha. Njia nyingine gani ya kudondosha baraka zile? Vivuli ni njia moja. Iko hapo kwenye ubeti wa 6 hapo tu. Zile njia zimetajwa pale. Ha? Ahadi. Kuna vivuli, kuna ahadi. Promises, types and sacrifices. Yeah. So kuna zile sadaka, kunazo ahadi za moja kwa moja. Kwa mfano katika Isaya 53 tunapata ahadi ya wazi kabisa ya ujio wa Masihi na mateso yake na matunda ya mateso yake, sio? Hasa wale ambao walisikia jumbe hizi na ahadi hizi wakaziamini kwamba yupo atakayekuja, basi walidondoshewa zile baraka. Alafu na zile sadaka pia. Walipatiwa sadaka za wanyama, chinja huyu, chinja yule, teketeza huyu, teketeza yule. Yalikuwa yanaashiria au yanawaonyesha, yanawakumbusha, yanawafundisha kuhusu kazi ya Kristo atakayokuja kuifanya. Na ni kwa misingi hiyo sasa watu kama kina Ibrahimu wanaweza wakasemekana katika Warumi 4:3 kwamba waliokolewa kwa imani, sio? Imani katika Kristo, na Daudi vile vile. Okay? So nafikiri ndio mada tuliona hapa. Alafu ubeti wa 7 mada kuna wazo kuu pale ilikuwa ni lipi? Ubeti wa 7 wazo kuu lipi pale? Ya kwamba kazi yake ya upatanishi Kristo naifanya katika asili zake zote mbili, sio? Ni muhimu kwa kazi yake, na la mno ni kwamba tuliona kuwa Kristo japo zile asili zake mbili hazikorogani, hazichanganyiki zikafanyika kuwa asili moja. Uungu wake unabakia kuwa uungu na wanadamu wake unabakia kuwa wanadamu, ila kazi anazozifanya katika asili zote mbili zinawekwa katika hazina ya utu wake moja. So ni wanadamu wake uliomruhusu kufa, lakini tunasema kwamba Kristo alikufa, sio? Ni katika uungu wake alitekeleza baadhi ya kazi alizokuwa akitekeleza, ila anasema kwamba Kristo alitekeleza mambo yale. So lolote analofanya katika mojawapo ya asili zile zinaashiriwa na zinajumuishwa chini ya mamlaka na himaya ya utu wake mmoja. Kristo hakuwa watu wawili, kwa ni mtu mmoja, sawa? Nafikiri hapo tumefanya marudio ya kusaidia. Sasa naomba mtu atusomee ubeti wa 8 wote, alafu mwingine atusomee ubeti wa 9 wote, alafu mwingine atusomee ubeti wa 10 wote. Maana nataka kujaribu kama Bwana atatuwezesha kumaliza beti zote hizi leo. Haya, kwa Kiswahili ikiwezekana.
Kwa wale wote ambao kwa ajili ya Kwa ajili yao Kristo ameshapata ukombozi wa milele. Kwa hakika na kwa nguvu anawafanyia hilo, yani wokovu, akiwaombea, akiwaunganisha kwake mwenyewe kwa Roho wake, akiwafunulia ndani na kupitia kwa neno lake siri ya wokovu, akiwashawishi kuamini na kutii, akitawala mioyo yao kwa neno na Roho wake, akiwashinda maadui zao kwa uwezo wake mkuu zaidi na hekima. Haya yote anayafanya kwa njia na namna zinazohuiana na majira yake ya ajabu na isiyojulikana. Yote haya kwa neema huru na ya bure, pasipo sharti lolote lililoonekana kimbele ndani mwao ili kuipata.
Okay. Ubeti wa 9.
Swahili.
Afisi hii ya mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu inamfaa Kristo peke yake, ambaye ndiye nabii, kuhani na mfalme wa kanisa la Mungu, na haipaswi aidha kwa mazima ama kwa sehemu yake yoyote ile kupokezwa mwingine kutoka kwake.
Okay. Ubeti wa 10. Ubeti wa 10. Aliye na Kiswahili haya. Umepata msaada pale.
Ubeti wa 10. Nambari hii na mpangilio wa afisi hizi ni muhimu sana, maana kwa mujibu wa ujinga wetu twahitaji afisi yake ya kinabii, na kwa mujibu wa kufarakanishwa kwetu na Mungu na kutokamilika kwa ibada zetu bora zaidi, twahitaji afisi yake ya ukuhani kutupatanisha na kutufanya kukubalika kwa Mungu. Na kwa mujibu wa uasi wetu na kule kutoweza kwetu kumrudia Mungu, na kwa nusra yetu na usalama kutoka kwa maadui zetu wa kiroho, twahitaji afisi yake ya kifalme ili kushawishi, kudhibiti, kuvuta, kushikilia, kukomboa na kutuhifadhi kwa ufalme wake wa mbinguni.
Amen. Amen. Asanteni sana. Sasa kwenye ubeti wa 8, maanake najaribu kutusaidia kuyakumbuka haya kwa kukupatia wazo kuu la kila ubeti, alafu tunaangalia vipengele vyake mbalimbali. Nafikiri katika ubeti wa 8 wazo kuu ambalo tunalipata pale ni kwamba zile faida ambazo Kristo ameshazichukua au yale mavuno ambayo tuliona wiki iliyopita kwamba yanapatikana kutokana na kazi ya Kristo ya upatanishi. Ubeti wa 8 unatuambia kwamba mavuno yale na faida zile zinapatilizwa kikamilifu na kwa uhakika. Okay? Zinapatilizwa kwa ukamilifu na kwa uhakika. Unaona yale maneno pale, certainly and effectually. Nafikiri ndio maneno ambayo yanatupatia mada kuu au mawazo makubwa ya ubeti mzima, certainly and effectually. Sasa hilo neno la Kiingereza certainly, kwa Kiswahili umetumia neno gani pale? Kwa hakika, sio? Alafu effectually wakatumia neno gani pale? Kwa nguvu. Sasa hii ina maana ya kwamba ile kazi ya Kristo ya upatanishi ambayo tumeona tayari kwamba ameshaitekeleza katika maisha yake, mauti yake, ufufuo wake. Hiyo kazi ubeti unatuambia hapa kwamba haiendi bure. Ni kazi inayopatilizwa kwa hakika. Inapatilizwa kwa hakika. Ndiyo wazo kubwa pale, ya kwamba katika kutekeleza kazi aliyotekeleza Kristo hakuwa anabahatisha, ya kwamba jamani, acha niende mie nikateseke nife, alafu baada ya kuteseka nikafa, nitakaa mbinguni kule nikusubiri kuona ni kina nani watakaookolewa, ni kina nani watakaofaidika na mambo haya. Hapana. Kristo baada ya kwamba ametekeleza kazi yake, mazao, mavuno, matunda ya ile kazi yake yanapatilizwa kikamilifu na yanapatilizwa kwa uhakika. Ndio mada kuu hii. Sasa kando ya hiyo mada kuu, mtu anisaidie na kalamu au kujenga hiyo mada kubwa ya upatilizaji wa nguvu na wa hakika wa kazi ya upatanishi wa Kristo, lazima mada hiyo au wazo hilo kuu liungwe mkono au lifafanuliwe na vipengele kadhaa. Okay? Vipengele kadhaa. Okay? Lazima ifafanuliwe kwa vipengele kadhaa. Sasa kipengele cha kwanza ambacho nakiona hapa mimi kwa macho yangu tunakipata katika mstari wa kwanza kabisa. Mstari wa kwanza au yale maneno ya kwanza kabisa. Hebu mtu atusomee kwa Kiswahili the first line of the paragraph. Neno la kwanza la ubeti. Neno la kwanza la ubeti. Kwa Kiingereza nasema, to all those for whom Christ has obtained eternal redemption. Okay.
Kwa wale wote ambao kwa ajili yao Kristo ameshapata ukombozi wa milele.
Okay. Sasa basi, ubeti unafafanua huno upatilizaji wa hakika na wa kikamilifu wa kazi ya Kristo Yesu ya upatanishi. Kwanza kwa kutukumbusha jambo ambalo limeshaashiriwa kule nyuma, na jambo lenyewe ni kwamba upatilizi huu unafanywa kwa watu maalum, sio kwa watu maalum, sio kwa watu wote. Ni kwa watu maalum, sio kwa watu wote. Na wazo hili ya kwamba wapo watu maalum ambao Mungu amewakusudia kuwa wafaidi wa kazi ya Kristo ya upatanishi, wazo hilo limeshatangulizwa kwa mfano kwenye ubeti wa kwanza. Hebu angalia ubeti wa kwanza, ubeti wa kwanza na mstari ule wa mwisho. Ule mstari wa mwisho unawataja baadhi ya watu ambao tangia milele yote Mungu Baba aliwapeana kwa Mungu Mwana. Unaliona wazo hilo pale? So wapo watu maalum eh? Wapo watu maalum. Unto whom he did from all eternity give a people to be his seed, and by him in time to be redeemed, called, justified, sanctified and glorified. So wapo watu ambao tangia milele Mungu Baba aliwapeana kwa Mungu Mwana wawe uzao wake, sio? Na ni hawa ndio ambao watakuja kufaidi kazi yake hiyo. Alright? Unaona wazo hilo bado kwenye ubeti wa 5. Tunapoambiwa kuhusu faida au mavuno ambayo yamevunwa kwa kutokana na kazi ya upatanishi wa Kristo, sehemu ile ya mwisho ya ubeti wa 5, hao watu wanatajwa tena, sio? Wale ambao Baba anawapeana kwa Mwana. So katika umilele uliotangulia ubeti wa kwanza, wapo watu ambao Baba anawapeana kwa Mwana.
Kwenye ubeti wa 5, Kristo anapotekeleza kazi yake ya upatanisho na kuvuna matunda yake ni kwa niaba ya hawa ambao Baba alimpatia. Okay? So wazo hilo ndilo tunaliona bado likiibuka tena kwenye ubeti wa 8. Kwa wale wote ambao Kristo amewachumia ukombozi wa milele. Sasa swali langu kwenu litakuwa ni hili. Wakati ubeti wa 8 unasema kwamba kwa wale wote ambao Kristo amewachumia ukombozi wa milele, hao ambao Kristo amewachumia ukombozi wa milele ni watu gani hao? Who are these people? Hebu kutumia habari ambazo tumeweza kwenye ubeti wa kwanza na ubeti wa 5 nijibu swali langu. Hapo tunaambiwa tu kwamba kwa wote ambao Kristo amewachumia ukombozi wa milele, wala hawajatajwa kwa majina, sio? Sasa ni juu yetu sisi kutafakari kujua hawa kina nani. Hasa kwa msaada wa ubeti wa 5 na ubeti wa kwanza, hebu nijibuni, hawa ambao wanatajwa hapa kwamba Kristo amewachumia ukombozi wa milele ni kina nani? Ndiyo kale. The church. Okay. Anasema kanisa. Ndiyo.
The Holy Spirit.
The Holy Spirit. Anasema Roho Mtakatifu.
Wale Baba amewapeana.
Asante sana. Wale ambao Kristo amewatengenezea wokovu ni wanadamu, sio? Hawezi kuwa Roho Mtakatifu. Ni wanadamu wenye dhambi, sio? Sasa ni kweli kwamba ni kanisa. They are the church, right? Lakini lugha ya maalum kabisa ya moja kwa moja ni hiyo uliyotaja wewe. Maanake ndio lugha inayotumika hapa kwenye tamko. Ni wale ambao Baba aliwachagua tangu mwanzo, wale ambao katika utekelezaji wa kazi yake ya upatanishi Kristo amewaletea faida zote hizi, na ambao wanaitwa waliopeanwa kwake, sio? So lugha inayotumika pale ni wale ambao Baba aliwapeana tayari kwa Mwana. Hawa ndio ambao Mwana amewachumia ukombozi wa milele. So we are talking here about the elect, isn't it? Tunaongea hapa kuhusu wateule, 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 wateule. So tukiyasoma tena maneno ya ubeti huu itasema hivi: kwa wateule wote, we are now paraphrasing, eh? Kwa wateule wote Kristo anapatiliza kikamilifu na kwa uhakika hiyo kazi yake ya upatanishi. Anaipatiliza, anawapatia kwa ukamilifu na kwa uhakika. So angalau tunajua hawa ni kina nani. Hawa ni wale ambao tunawaita wateule, wale ambao Baba aliwapeana kwa Mwana. Ni kwa hawa upatilizaji huu unafanyika. Umeelewana kwa hilo? Haya. So hiyo ndio njia ya kwanza ya kufafanua wazo kuu. Na wazo kuu, kumbuka, ni kwamba upatilizaji ni wa kamilifu na wa hakika. Swali la kwanza, kwa kina nani? Jibu, kwa wateule. Haya. Wazo la pili, fafanuzi. The second clarifying thought. Wazo la pili, fafanuzi ni hili, na linakuja kwa njia ya swali pia. Upatilizaji huu mkamilifu na wa hakika inakuja kwa hatua kadhaa, sio? Inakuja kwa hatua kadhaa. Sidhani kama zimeorodheshwa hapa kimpangilio, nafikiri mwandishi au wahariri wamezitaja tu. Sasa ni juu yetu sisi kuzipanga, sio? Lakini angalau wametaja zile hatua ambazo zinachukuliwa katika upatilizaji, sio? Na wala hatusemi kwamba ametaja hatua zote, lakini zile za msingi zimetaja. Sasa swali langu hili ni hatua zipi ambazo tunaziona katika ubeti wa 8 ambazo Kristo anazichukua Katika kupatiliza kikamilifu na kwa hakika kazi ya Kristo ya upatanishi? Ni hatua zipi? Hebu niulize swali hilo kwa njia tofauti. Ni matendo yapi? Sio? Kuna matendo fulani hususan ambayo Kristo anayafanya katika, najaribu kuliepuka ili huu msamiati manake katika mchakato wa kupatiliza ukombozi wa milele kuna matendo fulani. Hebu tuyaangalie pale, tuyataje tu kwanza, alafu pengine kama tutaweza tutayaorodhesha vizuri. Hebu niambieni, zimetajwa pale tu. Ndio.
Interceding.
Aha, kuna swala zima la uombezi, sio? Hata Kristo katika kupatiliza mavuno ya kazi yake ya upatanishi, mojawapo kati ya matendo anayoshiriki ni kwamba anatuombea, sio? So kuna uombezi, intercession. Aha. Swala lingine, swala lingine, swala lingine, ziko pale tu zimeorodheshwa. Jamani, tusipoteze muda kwa mambo madogo haya. Come on, yes.
Kuwavuta kwake kwa mahubiri ya Injili.
Aha. Anawavuta, anawavuta kwa mahubiri ya Injili. Okay, so pale kuna intercession, alafu naruka hatua moja, alafu nakuja hatua ambayo ametaja Leonard ya kwamba anawafunulia kupitia neno lake siri za wokovu. Okay? So kuna kufunuliwa kwa siri za wokovu. Sasa siri za wokovu zinafunuliwa kwa njia gani? Si kupitia kwa mahubiri, sio? Haya. Kupitia kwa mahubiri. Haya, hatua nyingine? Au angalau kitendo, yes. Persuading. Aha. Persuading, kuwashawishi. Si ndio? Sasa kuna kule kufunuliwa kwa utajiri wa Injili au wa Kristo na mavuno ya kazi yake katika Injili, sio? Lakini kazi hii huwa inafanywa kwa kila mtu. Tukienda ongelea kule, tutahubiria kila mtu. Hasa mbona baadhi wataokoka na baadhi wasiokoke? Kuna kazi ya ushawishi, sio? Persuasion, eh? Tunasikia mtu anasikia Injili alafu moyo wake unashawishika. Alafu wanauliza kama vile kwenye Matendo 2:37 au Matendo 16:30-31, tufanyeje jamani tukaokoka? Mbona wakauliza maswali yake? Maana maandiko yanasema kwamba walikatwa au walichomwa katika mioyo yao. Ni kazi ya ushawishi. So kuna uombezi, kuna kuhubiriwa kwa neno, kuna ushawishi, alafu nyingine, mkono juu, ziko pale, ziangalie, ziko pale, zile. Usiangalie hapa, angalia huko. Hapa hakuna kitu, ni sura tu hapa, lakini kila kitu iko pale. Hebu. Ndio Josh
Anatawala mioyo yao.
anatawala mioyo yao, anatawala mioyo yao. Aha, kwa Roho wake na kwa neno lake, sio? Aha. Anatawala mioyo yao kwa Roho wake na kwa neno lake. Asante sana. Tuangalie hiyo kwa ndani zaidi. Nyingine, nafikiri bado ipo moja au mbili zimebakia. Yale mambo ambayo Kristo anayafanya katika kupatiliza kikamilifu na kwa hakika kazi yake ya upatanisho. Tumetaja karibu 4-5 tayari. Nyingine? Kuna moja tumeruka baada ya uombezi wake, baada ya intercession. Kuna nyingine pale.
Ndio, okay.
Unites.
He unites them, eh? Anawaunganisha pamoja naye kupitia kwa Roho, sio? Haya, kunao na nyingine baada ya huku kutawala roho zao. Baada ya kule kutawala roho zao, kuna na nyingine. Yep.
Is overcoming all their enemies by his own
Okay. Anawashinda maadui zao kwa nguvu zake na kwa hekima yake. Si kila Mkristo ambaye ameokoka kweli ana maadui wengi, sio? Wengi. Au Mkristo, ukishakuwa Mkristo hauna maadui. Wapo watu ambao wanahubiri habari potofu hiyo kwamba ukisha mkubali Kristo hauna maadui tena, maisha yako ni nywele. Hebu nitajie maadui watatu wa Mkristo, wale wakubwa ambao tunawajua, na usitaje aliyekaa karibu nawe tafadhali, maana si huyo. Ndio, moja ni
The works of flesh.
okay, mwili, ulimwengu,
Na shetani.
shetani, sio? Na nafurahi kwamba mmevipanga hivyo. Ulianza na mwili, ukaja kwa ulimwengu, halafu ukaenda kwa, maana mwili ndiye aliye hatari zaidi, sio? Yeah, our flesh is more dangerous than Satan. Yeah. Sasa hawa maadui ndio ambao katika maisha yetu mazima ya Ukristo wanatuandama, wanajaribu kila wawezalo kutuvuta nyuma, na anayewashinda ni nani? Ni Kristo, sio? Kwa nguvu zake na kwa hekima yake. Hivi kwamba unaona kwamba katika utekelezaji au katika upatilishaji wa kazi ya upatanishi wa Kristo kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mungu, sio? Sasa hakuna kushindwa hapa. That's why it is certain and it is effective. Ndio sababu ni kazi ya hakika tena kamilifu. Maana katika hatua zote hizi wala wewe hauna shughuli pale, sio? Hauna shughuli, shughuli nzima ya Mungu. Sawa jamani? Haya, hebu tuanze kuyaorodhesha haya. Tujaribu kuanza kuyaorodhesha kwa mpangilio fulani. Tumezitaja, tumeziona tayari. Hebu tuziorodheshe angalau kwa mpangilio fulani. Sasa katika yale yote ambayo tumeyataja, unafikiri lipi ambalo huanzia mwanzo? Lipi huja mwanzo kabisa? Sasa tunaongea kuhusu ujio wa wokovu katika maisha ya mteule. Bwana alishamchagua, amempenda kwa Kristo, Kristo ashakufa kwa ajili yake. Sasa wakati wa kuokolewa kwake umefika. Lipi katika haya tuliyotaja inayokuja mwanzo? Hii ngoja kidogo. Hii ni kama ile kazi ulikuwa unafanya kwenye grama ya zamani ya shule. Wanakanganya maneno hapo na kuambia upange, sio? Basi ndio hivyo, tupanga panga hapa. Haya, ya kwanza ni
Revealing the mystery of salvation.
aha. Kwanza wanafunuliwa siri za wokovu, na tulishaona kwamba kule kufunuliwa kwa siri za wokovu kunafanyika kwa njia ya nini? Ya Injili, sio? Injili inapohubiriwa. Hebu tuangalie maandiko yanayo, ni kweli kabisa. Nafikiri ndio jambo la kwanza hili, angalau katika haya yaliyoorodheshwa. Hebu tutote maandiko yanaweza yakatoka hapo kwenye mifano iliyo nayo hapa chini au yatoke nje, bado ni sawa tu, ya kwamba Injili ni hatua muhimu na ya kwanza katika kupatilizwa kwa kazi nzima ya wokovu. Hebu mtu atupatie maandiko. Mtu atupatie maandiko. Mtu atupatie maandiko. Yu wapi huyu akupatia maandiko? Hebu niwapatie kadhaa. Waefeso 1. Waefeso 1.
Mtu atusomee kuanzia mstari wa 13 tafadhali. Haya, 1:13. Alafu mwingine atusomee Warumi mlango wa 10, mlango wa 10 mstari wa 17. Hebu tuanzie na zile. Aliyepata Waefeso 1:13 tusome.
In him you also, when you heard the word of truth, the gospel of your salvation, and believed in him, were sealed with the promised Holy Spirit.
Okay. Sasa pale tunaona ya kwamba tuliamini, sio? Tuliamini lini?
Kusikia.
Tuliamini lini? Tuliamini lini? Waefeso 1:13. Tuliamini lini?
Tuliposikia.
Tuliposikia neno, sio? Ehe. In him also when you heard the word of truth, which is the gospel of your salvation, then you believed in him. So jambo la kwanza, mlisikia neno la kweli. Neno la kweli nalo ni Injili, sio? Basi mkaamini. Hebu tuende kwenye mlango wa 3, nafikiri tutapata maneno mengine pale. Mtu asome wa mlango wa 3 mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Hadi mstari wa 9 tafadhali. Nataka tufafanue vipi hii siri ya Injili au siri za wokovu zinafunuliwa vipi kwa hawa watakaookolewa, sio? Haya, Waefeso 3 kuanzia 7 hadi 9. Naomba msomaji mwepesi, ndio Ken?
I became a servant of this gospel by the gift of God's grace given me,
Okay, so Paul becomes a servant of the gospel. Paulo amekuwa mtumishi wa Injili.
by the gift of God's grace given to me through the working of his power.
Aha. Amen.
Although I am less than the least of all God's people, this grace was given to me to preach to the Gentiles the unsearchable riches of Christ,
Ndio. Sasa Paulo anasema kwamba amepatiwa yeye, japo alikuwa ndiye mdogo na asiyefaa, amepatiwa fursa ya kuzihubiri au kuhubiri utajiri wa Kristo. So kuna kuhubiri hapa, sio? Awahubirie mataifa utajiri wa Kristo. Haya, katika kuhubiri utajiri wa Kristo, Paulo anafanya nini? Mstari wa 9.
and to make plain to everyone the administration of this mystery.
Aha. Anaweka wazi utekelezwaji wa siri hii. Siri gani? Siri kuhusu utajiri wa Kristo, sio? Ndio siri za wokovu hizi. Hata katika maandiko haya unaona moja kwa moja kwamba katika kupatiliza baraka za upatanishi wa Kristo, Kristo anawatuma watu kwenda kufanya kazi gani? Kuhubiri, sio? Haya, twende kwenye Warumi. Warumi 10. Warumi 10. Nitasoma kuanzia 13, maanake vifungu virefu kidogo. Lakini tulitaka kufikia 17, lakini 17 inaeleweka zaidi tukianzia 13. Nasema, maana wote watakaolitia jina la Bwana wataokoka. Alafu msururu wa maswali unafuatia. Watamwitaje yeye ambaye hawajamwamini? Watamwaminije huyo ambaye hawajamsikia? Watasikiaje pasi na mtu kuhubiri? Watahubiri vipi ila kwanza wametumwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri miguu ya wale wanaolihubiri habari njema.
Lakini sio wote waliotii Injili, kama Isaya anavyosema, Bwana, ni nani aliyesikia habari, aliyeamini habari alizosikia kutoka kwetu? 17, maana imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo. Sasa tunakuta inaanzia na haja ya kuliitia jina la Bwana. Hawa wateule ambao Kristo anataka kuwapatilizia kazi ya wokovu lazima waliitie jina la Bwana, lakini hawamjui huyu Bwana. Huyu Bwana anafunuliwa vipi kwao? Yeah? No, kwanza huyu Bwana ambaye lazima wamwitie hawamwamini. No, hawamwamini. Na hawamwamini pengine kwa sababu hawamjui, sio? Sasa watamjuaje ndio wamwamini ndio wamlilie? Lazima mtu awaambie, sio? Sasa hapa pana umuhimu wa Injili. Okay? Ndio sababu sasa 17 inaishia kusema kwamba imani, na hapa tunaongea kuhusu imani iokoayo, imani inayofanya yale mavuno ya kazi ya Kristo kuwa yako kibinafsi. Imani hiyo huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Sasa hii ndio hatua ya kwanza katika utekelezwaji wa kupatilizwa kwa kazi ya upatanishi wa Kristo. Bwana anawatuma watumishi wake kwa njia mbalimbali, aidha kwa njia ya redio au kwa njia ya ana kwa ana kama hivi, au kwa vijikaratasi vile ambavyo tunavisambaza, right? Lakini unasikia Injili. Sasa lazima uelewe basi Injili ni nini, sio? Maanake si kusikia lolote, si kusikia hadithi, hekaya za Abunwasi. Mtu anapeana life story yake, alafu anakwambia njoo hapa nikuombee upone. Hiyo sio Injili. Injili ni habari njema kuhusu kazi aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yake, katika mauti yake, katika ufufuo wake, ili kutwalia sisi wokovu wa milele. Mambo haya lazima yawekwe wazi. Hata juzi nikiongea na wanafunzi hapa kuhusu, wanafunzi kwa naongea nao kwa wiki ile nyingine kuhusu wokovu, na tukaongea kuhusu ulazima wa watu kuhubiriwa Injili. Hasa tukaongea kuhusu vipengele vitatu muhimu katika kuhubiri Injili, ni sawa, sio? Vipengele vitatu. Kwanza, lazima kweli za Injili ziwekwe wazi. Kweli za Injili ziwekwe wazi. Ukweli kuhusu Mungu, ukweli kutuhusu sisi na dhambi zetu, ukweli kuhusu Kristo na kazi yake kamilifu. Ni kipengele cha kwanza katika mahubiri ya uaminifu ya Injili, kuweka wazi kweli za Injili. Kipengele cha pili cha kuhubiriwa kikamilifu kwa Injili au kwa uaminifu ni sasa kuweka wazi madai ya Injili. Kuweka wazi madai ya Injili. Ukishawaambia watu kwamba Mungu ni mtakatifu, sisi ni wenye dhambi, Kristo keshakufa na kufufuka, lazima watu waelezwe ni nini Mungu anadai sasa kutoka kwetu. Hebu mtu aniambie ni kitu gani kinadaiwa kwa sisi wenye dhambi? Moja. Moja. Unapoenda nje kule kuhubiria watu, ukishawaelezea Injili kila kitu, ni madai gani unafanya kwao? What demands do you make of them? Yes, mama. Believe and repent. Haya ndio masuala ambayo kila wakati Injili inapohubiriwa watu wakiuliza tufanyeje basi tukapate kuokoka, madai yanayosukumwa ni tubu, amini. Matendo 2:37, Matendo 16:30, 31. Na tumeshaona hapo nyuma katika mafunzo yaliyotangulia kwamba imani na toba ni matukio mawili yanayoibuka katika tendo moja linaloitwa conversion. Wakati mtu anageuka, sio? Anaacha dhambi, anatubu. Anapoacha dhambi na kutubu kabisa, anamwelekea nani? Kristo. Ndio imani hiyo. Sasa tunaweka wazi kweli za Injili, alafu tunaweka wazi madai ya Injili. Sasa usiende kuambia watu kwamba basi Yesu ashakufa akafufuka, wewe ushaokoka. Hapana. Yesu ashakufa, amefufuka, ametoa wokovu wa milele. Amini, tubu, weka wazi madai. Alafu kipengele cha tatu ni kuweka wazi Demands of the gospel, the promises of the gospel. Sasa ahadi za Injili ni zipi? Wote wajao kwangu sitawakana kamwe. Yeyote aaminie hatapotea, anapata uzima wa milele. Tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu, nanyi mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Yeye amwaminie Mwana amevuka kutoka mautini kuingia uzimani. You see, ndio ahadi hizi za Injili. Sasa ukishafanya mambo haya matatu, Ken, umemaliza kazi yako. Mengine mwachie roho zako. Yeah. The facts, the demands, the promises. Sasa hii ndio kazi ambayo lazima sisi tunapoenda kule nje, maanake tunajua kuna wateule wa Mungu kule, sio wapo na ambao bado hawajaingia ndani. Ni njia ipi Mungu atawaleta nayo ndani? Wewe utoke hapa uende kule nje ufanye haya mambo mangapi? Matatu. Waambie kweli za Injili, wakabili na matakwa ya Injili, alafu wawasilishie ahadi za Injili. Unaweka wazi kwao siri za wokovu, sio? Kupitia kwa Injili, sawa? Haya, hatua ya pili, baada ya kwamba sasa wamewekewa wazi siri za wokovu, unafikiri jambo gani linafuatia pale? Jambo lipi linafuatia pale? Hebu tuende kidogo upesi. So Injili ndio hii inahubiriwa, ndio?
Conviction.
Yes?
Conviction by the Holy
Conviction. Pana ushawishi hapo, sio? Na nafikiri hilo limefuatia moja kwa moja katika jambo tumeizungumzia. Persuading them to believe. Roho, hasa tunapohubiri Injili kwa jumla kwa watu wote, Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya mioyo yao. Na kazi gani anayofanya? Anawashawishi, anawakata mioyo yao, anafungua mioyo yao. Okay? Hasa hizi ni njia mbalimbali za kuelezea ukweli huo mmoja ya kazi ya Roho ya kuwashawishi. Aidha anawakata mioyo yao, anawachoma mioyo yao, au anafungua mioyo yao. Sawa? Matendo 16:14, Mungu akaufungua moyo wa Lydia ili akayatilie maanani maneno aliyokuwa akiyazungumza Paulo, sio? So ipo kazi ya Roho ndani, ipo kazi ya Roho ndani. Sasa hebu nipatie lugha fulani ya kiufundi hapa. Yale ambayo tumeyazungumzia kwanza, kuhubiriwa kwa Injili kwa kila mmoja, unaitwa mwito. Okay? Mwito wa nje, mwito wa nje, Injili kwa kila mmoja. Hii ambayo tunaizungumzia sasa inaitwa mwito maalum au mwito wa ndani au mwito wenye nguvu. Sasa kuna mwito wa nje, kuhubiriwa kwa Injili, ambao unaenda kwa kila mmoja na lazima umwendee kila mmoja. Alafu kuna ule mwito wa ndani wa siri ambao unaletwa hususan kwa wale wateule na Roho Mtakatifu. Mfano ambao nimependa kutumia ni mfano, na kama mlikuwa na mama kama yule niliyekuwa naye mimi, pengine mtanielewa. Tukiwa watoto wadogo, umri wa miaka 4, 5, 6 hadi 12 pale, tunapenda kucheza sana, mpaka wakati mwingine wakati wa kula umefika, mama ameshapika chakula kimeiva, kiko mezani na ameitana. Kuna jina alikuwa ananiita mimi nikiwa mdogo, wala sitawaambia hapa, lakini wanaolijua wanacheka, maana yake wala sio na mimi mpaka bara kwetu wamemsikia mama akiniita na hilo jina. Tuiachie hapa. Ataniita jina Joshua, lakini mchezo wakati ule ni mtamu kuliko nini? Kuliko chakula. So anaitana, lakini mimi nacheza tu kule. Anaitana, lakini mimi nacheza kule. Hata hili kule nitakutaji unifuate na hii kamera yako, maana yake nitademonstrate kitu sawa. Sawa. Sasa ameitana mara ya kwanza, mimi nacheza tu.
Ameitana mara ya pili, mimi nacheza tu. Ameitana mara ya tatu, mimi nacheza tu. Sasa Karen, geuza kiti chako ukiangalie kule. Nataka nije hapo kwako sasa hivi. Geuza kiti chako ukiangalie kule. Haya. Sasa mama anaitana Karen, chakula kitayari njoo, naja mama. Lakini anaendelea kucheza, sio? Karen mara ya pili, njoo chakula, naja kidogo, dakika moja. Ataitana mara ya tatu, Karen bado anafanyaje? Anacheza. Alafu mama yangu kila angefanya, Karen hajui, anaendelea kucheza tu yeye. Kisha mama atakuja kwa taratibu. Yeye Karen hata hajui, lakini mama anakuja, sio? Alafu anamshika masikio hivi. Haya. Haya, twende. Masikio sio? Mpaka pale anapotaka awe. Sawa? Sasa hapa sio mwito tu namuita, hey fulani njoo. Hapana. Nimemuita mara kadhaa wala haji. Hata kuna mwito fulani wenye nguvu. Na nguvu zenyewe ni kwamba nimembana mahali, sio? Sasa ninapokwenda atanifuata tu. Atanifuata maana nimembana mahali. Sawa? Aha. Hasa ndio kazi anayofanya Roho Mtakatifu. Wakati injili huhubiriwa, wenye dhambi hupuuza, sio? Wanapuuza tu. Lakini Zaburi 110 aya ndogo 3 inasema, na watu wangu au watu wako watajipeana kwa hiari yao katika siku ya uweza wako. Ipo siku Mungu atakuja na atauchoma moyo wako, atakunyima amani, huwezi kulala, huwezi kupumzika, manake moyo wako unachemka, unachoma. Alafu kwa sababu ya ile kazi ya kuchoma umeshikwa sikio, sio? Utakuja kwa miguu yako mwenyewe, hapo kubeba, hapana, utakuja kwa miguu yako. Lakini kinachokusababisha kuja ni kwamba umekamatwa sehemu, sio? Ni mwito wenye nguvu, ni mwito ambao unatekeleza yale ambayo inadai. That's why it is called effectual call, mwito wenye nguvu. Sasa ndio lugha ya kiufundi. Kuhubiriwa kwa nje tunaita outward call, general call, eh? Yeah. Alafu hii kazi ya Roho ndani inayosababisha wateule wakaja kikweli kwa Kristo tunaita effectual call, special call, efficacious call, eh? Ni wito wenye nguvu. Sasa utauona wito huu katika mifano ambayo tumeitaja, lakini pia unaiona katika Injili ya Yohana 6:44 alafu 6:65. Katika vifungu vyote viwili Kristo anawaambia watu ya kwamba hakuna awezaye kuja kwangu ila Baba yangu amembuluta. Right? Yeah. Ndiyo maana ya maneno ya Kigiriki pale. Literally, no one can come unless my Father drags him. Maana kiasili hatumpendi Kristo, kiasili hatumpendi Mungu. Tuweza kusikia injili kwa nje tunapuuza, lakini kwa wale wateule ipo siku kazi ya nguvu ya Roho inafanyika ndani. Baadhi yenu mme-experience hiyo kazi. Mara kwa mara umesikia injili ikihubiriwa wala haikugusi, lakini ipo siku unajikuta katika machozi, sio? Ukatozwa machozi na nini? Ipo kazi ya Roho ndani, sio? Aha. Hasa huu ndio unaitwa ushawishi, persuasion. Roho anafanya kazi ndani ya moyo. Sasa katika hatua zote hizi tunakuta kwamba Roho anafanya kazi kupatiliza kikamilifu na kwa uweza mavuno ya kazi ya Kristo ya upatanishi. Haya, ya tatu nayo ni gani? Hebu tufuatilie baada ya hapo. Tufuatilie baada ya kwamba hilo limefanyika, itafuatia lipi? Sasa tumeshashawishika kuamini na kutii, sio? Kuamini na kutii, lafuata lipi? Wakati mtu anapoamini katika Kristo, si tunaunganishwa na yeye kwa imani, sio?
We are united to him. Ni kwa imani katika wakati wateule wanaunganishwa na Kristo, wanafanywa kabisa kuwa washiriki katika maisha yao hapa ya baraka zote za wokovu. So kwa imani Roho Mtakatifu anatuunganisha na Kristo. Sisi ambao tulikuwa mbali sasa tumekuwa karibu. Sasa hebu fuatilia mtiririko huu. Injili inakuja kwetu kwa jumla, Roho anafanya kazi ndani, imani na toba inapatikana, alafu kwa imani ile tunaunganishwa na Kristo, sio? Ehe. Kwa sababu ya muda inabidi tuende kidogo upesi. Haya, baada ya hapo,
Anatawala mioyo yao.
ipo kazi inayoendelea sasa, sio? Maana wale ambao wameshaunganishwa na Kristo wamehesabiwa haki, wamefanywa wana, wala Kristo hata waacha hivyo. Anamtia Roho wake ndani yao kutawala roho zao. Kwa nini kutawala roho zao? Maana hizi roho bado zina chembechembe za dhambi zinazosalia, sio? Na wakiachwa peke yao watatanga mbali, ni wepesi wa kupotea. Uje unisaidie, Mwokozi wa baraka. Nafikiri kuna wimbo hapa ya wimbo nambari 7. Ya uje unisaidie, Mwokozi wa baraka, rehema zako ni tele, na kutolea sifu, unifundishe kusifu, kadhalika. Stanza ya pili, no, stanza ya tatu. Kwako nimekuwa mdeni, umenipa rehema, nisipotee mbali, unifunge kwa wema. Maana mimi ni mwenye kutanga tanga, mimi ni mwepesi wa kupotea. Uchukue moyo wangu unifunge kabisa. Ni vipi Mungu anayafanya haya? He governs our hearts, isn't it? Anatawala mioyo yetu. Kwa Roho wake Mtakatifu anatusaidia kufisha mwili. Warumi 8:13. Anatuendesha katika njia zake. Hiyo ni mojawapo kati ya ahadi za Agano Jipya, Yeremia 31 kuanzia 31. Nami nitaziandika sheria zangu katika mioyo yao na kuwaendesha katika njia zangu. Ezekieli 36, pale bado kuna ahadi ile ile ya kwamba Bwana kwa Roho wake atatusababisha sisi kuenenda katika njia zake. He governs our hearts throughout all of life. Ni kazi ya utakaso hii, sio? Uniongoza Mwokozi nami hufurahi. Hasa ipo kazi inayoendelea. Okay? Haya, alafu hatua nyingine, wakati ambapo huku anaongoza na kutawala mioyo yetu kwa ndani, so hii ni kazi ya ndani anaifanya. Huku nje anafanya nini? Huku nje anafanya nini? Anatutetea, sio? Anapigana na adui zetu. So tunapoomba usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, bado ni kazi ya utekelezaji wa ukombozi tunaoitisha, sio? Yeah. So anawapiga maadui zetu, tunaambiwa hapo, mwili, shetani, ulimwengu, ili kututunza, ili kutulinda. Right? Sasa hebu nataka uzingatie hizi hatua tatu za mwisho. Unakuta kwamba ndani anatawala mioyo yetu, tumeona hilo. Nje anapigana na maadui zetu, alafu juu anafanya nini? Narejea kwako sasa. What did you tell us at the beginning? Intercession. So there is a work inside, there is a work outside, and there is a work upside, or inward, outward, upward. Ndani anatawala mioyo yetu, nje anawashinda maadui zetu, juu anatuombea.
Unaona kwa nini wokovu tunaopatiwa na Kristo unatajwa kwamba ni wokovu mkamilifu na ni wokovu wa hakika, sio kwa wale wateule? Maana katika nyanda zote ambapo failure ingepatikana, katika sehemu zote ambapo kushindwa kungetokea, ipo kazi ya Kristo inafanyika. Kama tungeachiwa sisi kwa ndani, hiyo kazi ingefeli. Maanake mioyoni mwetu kuna dhambi, Kristo anatawala, anadhibiti mioyo yetu. Kama tungeachwa peke yetu duniani hapa, shetani ana experience kubwa kutushinda sisi, maana amekuwepo hapa miaka mingi kutupita sisi, na huko Kristo anapigana, na kule juu Kristo anafanya maombezi kwa Baba. Hii ndio sababu ubeti huu wa 8 unasema ya kwamba upatilizwaji wa kazi kamilifu ya upatanishi wa Kristo inafanyika kikamilifu na kwa hakika kwa wale wateule, kwa sababu kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho na vyote hapa katikati, Mungu katika utatu wake amehusika moja kwa moja. Tumeelewana mpaka pale? Okay. Pengine kama hebu tuje kwenye ubeti wa 9, maswali tutayaachia mwisho pengine, lakini ubeti wa 9 na ni mfupi tu ubeti ule, si ubeti mrefu. Sasa nimewapatia maandiko kadhaa ambayo mengine hautayaona kwenye tamko, lakini tafadhali nenda ukasome yale kwenye tamko ukaongeze katika takwimu yako ya vifungu. Ubeti wa 9, the office of mediator between God and man is proper only to Christ, who is a prophet, priest, and king of the church of God, and may not be either in whole or in part thereof transferred from him to any other. Wazo kuu pale kwenye ubeti wa 9 kuhusu kazi ya Kristo ya upatanishi. Wazo kuu pale ni gani? Haya, hebu mtunisaidie hapo. The main thought, eh? Because procedure yetu ni kuleta wazo kuu alafu tuigawanye, sio? Sasa wazo kuu hapa ni lipi? Ubeti wa 9. Yes.
Kuwa hii ofisi ni ya Kristo peke yake.
Exclusivity, isn't it? Yeah. Upekee wa Kristo kwa ajili ya kazi hii. Hiyo ndio maana. Na kama kuna ubeti hapa ambao ni wa moja kwa moja ambayo hata haina details mingi, ni ubeti wa 9. Kristo peke yake anafanya hii kazi ya upatanishi. Na mstari uliopeanwa pale pia ni mmoja, wala sina haja ya kuongeza nyingine, na nyie mtapata zingine za ziada kule nyumbani, lakini hapa tumepatiwa Timotheo wa kwanza 2:5 ambaye inasemaje? Inasemaje?
There is one God,
There is one God,
One mediator,
the one mediator, man,
one mediator between God and man.
the man Jesus Christ.
the man Jesus Christ, man Christ.
Yeah. Aha. So kuna mambo matatu pale amesema kwenye mstari ule, Timotheo wa kwanza 2:5. Yupo Mungu mmoja, yupo mpatanishi mmoja baina ya Mungu na wanadamu walioanguka. Alafu mpatanishi huyo ni fulani. Hatukuacha kugezi pale, au kuacha Waislamu wajaze jina lao pale na Wahindi wajaze ng'ombe wao pale, hapana. Na Wagiriama na Wamijikenda na Wachoji waweke makoma yao pale, na Wajaluo waweke Lona Magere pale, na pengine Wabukusu waweke Jehovah Wanyonyi pale. Hapana. Ametajwa moja kwa moja, sio? Ni Yesu Kristo, the exclusivity of Christ as mediator. Hasa lile pale liko wazi kabisa, wala hatuna haja ya kusema mengi. Yeye peke yake ndiye anayefaa. Alafu zile afisi tatu zote zimetajwa kwamba zinamfaa yeye pekee yake. Sasa hiyo inaweka wazi taswira ya kwamba kumbe wale waliokalia afisi hizi kule kwenye Agano la Kale walikuwa wanafanya Kumshikilia Kristo, sio? Yeah, they warmed the seat for him. Walimpasha moto mpaka yeye amekuja. So wale makuhani wa Agano la Kale walipasha moto kiti cha ukuhani. Manabii walipasha moto kiti cha unabii. Wafalme walipasha moto kiti cha ufalme. Anapokuja mwenyewe anapikalia na anapikalia yeye peke yake. Yeah. Sasa ubeti wa 9 una mada hiyo moja na wazo hilo moja kubwa ya kwamba Kristo peke yake anafaa na anatosha kwa kazi hii ya upatanishi. Sasa hii mambo ya kuambia Waislamu na nyinyi mtafute njia yenu kwenda mbinguni, hakuna njia nyingine. Hapana. Pana jina moja tu ambalo limepeanwa juu mbinguni na chini duniani, na kwa hiyo jina moja tunaokolewa ni jina la nani? La Kristo Yesu. Matendo 4:12 inasema hivyo. Sasa usione haya wewe kumtangaza Kristo. Sasa saa zingine tunaona haya kwa sababu unao majirani wako ambao wana tabia njema, wakarimu, hawatukani mtu, ni Waislamu wewe. Sema jamani, sasa utamwambia nini huyu? Yote yanayohitajika kwenda mbinguni anayafanya na ni Muislamu, si nimwache tu? Hapana. Matendo mema si mpatanishi. Maadili mema sio mpatanishi. Mpatanishi ni nani? Ni mmoja, naye ni Kristo. Sasa ni lazima wao waamini Kristo. Mtu anaweza kafanya matendo yake mema yote. Jana nilikuwa maeneo ya Mtopanga katika semina fulani ya vijana imetengenezwa na mwanafunzi mmoja hapa darasani. Nikaenda kuhubiri kule. Nikawaambia nao kwenye ile hadithi ya kijana tajiri. Na wao walikuwa kwenye birthday jana pia, nikahubiri ujumbe ule ule japo kwa ufupi. Na huyu tajiri alikuwa na, tuliangalia mambo matatu kumhusu. Kwanza, wasifu wake; pili, maneno yake; alafu tatu, shida yake. Wasifu wake mzuri, kijana tajiri, ana cheo kikubwa, ana dini nzuri, sio? Good profile. Maneno yake mazuri, anamtambua Kristo kama mtu mwema, maana yake Mungu. Alafu anauliza swali zito, tena swali zuri, nifanyeje niende mbinguni? So far so good. Lakini akawa na shida moja, na shida yake moja ilikuwa ni kwamba huyu bwana alishindwa kuhamisha tumaini na tegemeo lake kutoka kwake yeye na uwezo wake na kumbandikia Kristo. Hii ilikuwa shida yake. So wakati Kristo anamwambia kwamba nenda ukauze mali yako yote, gawia maskini, kisha uje kwangu, Kristo alikuwa anavunja ile nia aliyo nayo kwamba mimi I am self sufficient, kimali natosheka kwa mali yangu, kidini natosheka na matendo yangu, maana torati nimeitimiza. Na Kristo anamweleza kwamba mali yako na utii wako kwa torati hakuwezi kupatanisha na nani? Na Mungu. Lazima uvihame vyote vile, uza vyote, alafu njoo unifuate mimi peke yangu. Exclusivity. It can't be Christ plus you, Christ plus Buddha, Christ plus Muhammad. No, no, no. Christ alone. Asa wewe umeshamtegemea Kristo peke yake vile, ndio mada ya ubeti wa 9. Alafu of course ubeti wa 10. Ubeti wa 10 na wa mwisho. Tutamatisha hivi. Wazo kubwa pale ni lipi? Hebu tujaribu kulishika. Wazo kuu pale ni lipi? Yep.
Sababu za zile ofisi.
Aha. Asante sana. Yeah. Sasa ubeti wa 10 unatuelekeza katika sababu, ustahivu na uwiano wa zile afisi tatu za Kristo na mahitaji yetu.
Okay? Sababu uwiano na ufaa, kule kufaa kwa zile afisi tatu za Kristo ambazo zimetajwa kutosheleza mahitaji yetu, sio? Ndio maana hasa katika ubeti wa mwisho tamko linafanya kwa muktasari kazi ya upatanishi ya Kristo katika zile afisi tatu: nabii, kuhani, mfalme, na kutuonyesha ya kwamba afisi hizo tatu ndio zinafaa na ndio zinawiana na mahitaji tuliyo nayo kama wenye dhambi. Ndio wazo kuu. Sasa tukigawanya mawazo yale vipande vipande, tukianzia na afisi ya nabii, maana ndio imetajwa kwanza pale. Kwa nini kama wenye dhambi tunahitaji nabii? Mbona Kristo anatufaa kama nabii, na asipokuwa nabii kwetu hatuwezi kuokoka? Sababu gani? Ndiyo ndugu.
Hatuna ufahamu sawa.
Sisi ni wapumbavu. Sema kwa uzito hivi. Unajua kusema kwamba sisi hatuna ufahamu haileti uzito. Sema sisi ni wapumbavu, ni wajinga sisi. Mwenye dhambi ni mpumbavu, mwenye dhambi ni mjinga. Kweli? Na ni mjinga kwa sababu haijui njia ya pekee inayomletea faida ya pekee inayomhakikishia uzima wa milele. Hamjui Mungu wa kweli, hamjui Kristo wa kweli, mpatanishi. Hata yeye mwenyewe hajijui kama mwenye dhambi. So tumejaa ujinga. Kazi ya nabii ni kuleta ufahamu, kuleta neno la Mungu, ufunuo wa Mungu kwetu. So Christ as prophet reveals to us the will of God. Anatufundisha. Ametufundisha mambo ya mbingu. Yeah. So Kristo kama nabii anatufunza, anatuondoa ujinga. Sasa haya pia ni marudio, maana nilitaja haya hapo nyuma. Katika kazi yake ya kutufundisha mambo ya Mungu, mapenzi ya Mungu, kuna njia mbalimbali ambazo anazichukua. Kwanza katika maandiko, sio? Katika maandiko Kristo anatufunulia Mungu, maana maandiko yote yanamhusu nani? Yeye. Alafu katika ujio wake, katika mwili wa damu na nyama kama wetu, si watu walimuita nabii? Na alifunua Mungu kwetu, ndio. Alafu sasa Kristo angali nabii na anatekeleza hiyo kazi yake ya nabii kwa njia nyingine leo. Angali yupo Kristo anatekeleza vipi? How does Christ fulfill his prophetic office now, even as we speak, hata sasa hivi? Kwa vipi? Yes.
Preaching.
Preaching. Yeah. Kila wakati neno la Kristo linapofafanuliwa kwa uaminifu, Kristo anaongea na watu wake, Kristo anafunua Mungu kwa watu wake. So Kristo kama nabii anafanya kazi kupitia kwa mahubiri. Alafu kuna njia nyingine chini ya hiyo ambayo inafanya kazi chini ya maji. Nafikiri imeashiriwa kwenye Waefeso 2:17 nafikiri hadi 20, 17 hasa. So wakati ambapo tunahubiri kuna kazi ya unabii wa Kristo inayofanyika bado, sio? Kivipi? Ndio.
Kazi ya kuhubiri uongo inaitekeleza kwa mioyo kwa kuhitaji iendee neno ambalo
Yeah. So tumerejea hapa katika taswira ambayo tulianzia pale mwanzo. Outward call and internal call, eh? General call and effectual call. Yeah. Okay? Yeah. So Kristo ni nabii. Katika unabii wake anatuondoa ujinga wa Injili, Kwa nje, alafu anatuondoa ujinga wa injili kwa ndani. Na kwa njia hiyo Kristo anatufaa kama nabii. Haya, kama kuhani anatufaa vipi Kristo? Iko pale kwenye tamko bado. Anatufaa vipi kama kuhani? Shida yetu gani ambayo anatatua Kristo kama kuhani? Nataka watu wengine wapya kidogo. Nataka watu wapya kidogo. Watu wapya kidogo. Tatizo letu lipi ambalo Kristo kama kuhani analitatua? Imetajwa pale katika mambo mawili. Yes? Yeah. Okay, kuna neno pale hususan limetumika. Yes, Bebe.
Kupatanisha na Mungu.
Anatupatanisha. Hiyo ndio kazi anayofanya, sio? Sasa nataka tufikirie hilo jambo kwa njia ya kinyume. Kwa nini tunahitaji kupatanishwa? Tumejua kwa nini tunahitaji kufunzwa mambo ya Mungu, maana sisi ni wajinga, sio? Kwa nini tunahitaji kupatanishwa? Maana there are the words of the confession that are there in respect of our alienation. Tumetengana na Mungu, sio? Tuko mbali na yeye. Mkono wa Bwana sio mfupi hata asiokoe, macho yake hayajafunga hata asione, masikio yake hayajabana hata asisikie vilio vyenu, ila dhambi zenu zimemtenganisha nanyi. So mwenye dhambi si tu kwamba ni mjinga, anahitaji kufunzwa. Dhambi zake zimemtenganisha na Mungu, anahitaji kupatanishwa. Sasa hii ndio kazi ya Kristo kama kuhani, sio? Kutupatanisha. He becomes a mediator, go between. Kupitia kwake tunamwendea Mungu. Hatuwezi kwenda peke yetu. Ukienda peke yako umekufa. Kama vile Aroni alivyoamriwa kwa nguvu kwenye Walawi 16, Mungu anaambia Musa, mwambie ndugu huyo asiingie mahala hapa patakatifu wakati wowote, kwa namna yoyote ile, asiingie huko, asije akafa. Alafu kwenye mstari wa 3 na wa 4 Mungu anafungua njia, ila kwa njia hii ataingia. Amebeba fahali. Okay? So damu ya fahali, sio? So tunahitaji mpatanishi, tunahitaji kuhani, kwa sababu sisi tumetenganishwa na Mungu. Ni sababu kila tunapoomba tunaomba tukisema katika jina la Yesu, sio? Hata watu wengi wanaposikia tukiomba vile huwa wanafikiri kwamba ni mariganga fulani tunafanya. Ni kama vile it's like
A chant. Kama chant. It's a chant.
It's like a chant that has some mystical power behind it. Ni kama vile nani yule bwana Alibaba alipokwenda kwenye ule mlango wa mwamba, sema open sesame. Kuna maneno ya siri, sio? Au unapokwenda kwa mganga na kuambia kwamba maneno haya yatamke mara kadhaa. No, abracadabra. No, jina la Yesu si hivyo. There is a real reason why we pray in the name of Christ. Yesu alituambia kwamba lolote mnalolitaka kwa Baba mkiomba kwa jina langu atawapa. Maana yake nini? Unapokuja kwa Baba kuomba lolote, lazima ujitambulishe na useme unakuja hapa kwa mamlaka ya nani, aliyekutuma hapa nani, kwa misingi gani unakuja hapa. Sasa sisi tunasema kwamba naja hapa kwa misingi ya kwamba Kristo amenituma hapa, nikubali kwa ajili ya nani? Ya Kristo. So we pray in his name. Ni kana kwamba mtu ambaye anamiliki Mombasa Cement na umeenda kule kutafuta msaada, umeenda kwenye ofisi yao ya town, ukampata yule mzee pale, Anakuandikia barua, anapiga signature yake, sio? Unakwenda na ile barua ukiwa na ujasiri. Si kwa sababu sura yako inapendeza, hapana. Si kwa sababu ya maneno yako matamu, hapana. Kwa sababu umeandikiwa barua na jamaa, sio? Sasa ni signature yake na kufungulia mlango kule. Na sisi tunapomwendea Baba katika maombi, ni signature ya Kristo, ni jina la Kristo inatufungulia milango. So yeye ni mpatanishi, so we pray his name. Lolote tunalolifanya kwa matendo na kwa maneno tunalifanya kwa jina la Kristo, sio? Alafu tatu, tunamhitaji kama mfalme. Shida gani tuko nayo ya kumhitaji mfalme? Yep. Tunamhitaji mfalme kama mfalme kwa nini? First, to convince us, to subdue us, to draw us and to uphold us. Kimsingi sisi hatupendi kumjia Kristo, sio? Manake Mungu wa dunia hii amepofusha akili za wasio amini. Tuko chini ya himaya sio tu ya miili yetu bali pia ya shetani. Tunahitaji mfalme fulani aje kwa jeshi lake kubwa na atufungue, sio? Atukomboe. We are captives. We need a conquering king to come, conquer our captor, conquer our own hearts, so that he can draw us to himself. That's the work of Christ as king. Alafu baada ya hapo anaendelea kupigana na maadui zetu kama tulivyoona pale nyuma, akitulinda, akitukomboa, akitudumisha mpaka wakati wa mwisho tutakapofikia ufalme wake. Jamani, yapo mengi tu ya kusema hapa, lakini ukweli wa mambo hapa ni kwamba kazi ya upatanishi wa Kristo inahitaji afisi hizi tatu, kwa sababu tuna hizi shida tatu za kimsingi. Tunahitaji nabii, tunahitaji kuhani, tunahitaji mfalme. Na Kristo amekuwa vyote katika vyote kwa ajili yetu. Tunao kila sababu ya kumshukuru yeye ambaye amefanyika mpatanishi anayetufaa sisi. Na yote haya tumeyasema kwa kuyarudia ili kukupatia ujasiri wewe ambaye umekwisha kumkimbilia Mungu kupitia kwake, kujua ya kwamba uko salama. Hauna haja ya kuogopa wala kutahayari tena, kwa sababu katika Kristo unaye mpatanishi tosha mwenye nguvu. Lakini pia tunayazungumza haya kutia wivu wewe ambaye bado hauna hakika ya kwamba unao upatanishi wa aina hii, ungali na wasiwasi. Je, mimi nimesamehewa au bado? Je, naenda mbinguni au siendi? Hauna hakika ya mambo haya. Tunazungumza haya ili kukuonyesha kwamba Kristo huyu ndiye unayemhitaji, right? Na ikiwa asubuhi ya leo unaweza ukamwamini yeye katika kazi yake kamilifu ambayo tumeiona katika majuma haya ambayo yamepita, kwa imani tu, tubu, acha dhambi zako, mwamini yeye, basi unaye Kristo huyo kama mpatanishi wako. Na tunakuchagiza sasa hivi, tunakusukumia madai ya Injili, sio? Mwamini Kristo Yesu, zitubie na uziache dhambi na makosa yako. Mgeukie Kristo leo, na ahadi yake ni kwamba wote wanaomjia wanao uzima wa milele, hata wakataa kamwe. Wengi huzuilika kuja kwa Bwana manake wangali vijana. Sema mimi kijana sana, nikiokoka mapema hivi na safari ndefu hii ya wokovu sita backslide huku mbele. Hapana, huyu kuhani anayekupatanisha na Mungu pia ni mfalme, atapigana na maadui zako wote na atawashinda, atakupitisha kule. Hauna haja ya kutahayari. Ujana usikuweke mbali, na wengine pengine ni uzee unakuweka mbali, kwa sababu nao sema mimi nimeshafanya dhambi nyingi sana, miaka yangu yote nimeharibu katika dhambi. Je, atanikubali katika uchafu wangu? Atakubali wewe vile vile. Maana anawakubali vijana na anawakubali wazee. Anasema japo dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, atakusafisha utakuwa mweupe kama kamba au kama theluji. Unaweza ukamjia Kristo asubuhi ya leo. Hayuko hapa, hayuko hapa.
Yuko hapo ulipo, yuko hapo ulipo. Neno la Mungu haliko mbali ndio useme ni nani atakaye kwenda avuke ng'ambo ya mito kuniletea habari hizi? Hapana, li karibu nawe, li kinywani mwako. Neno la imani tunalotamka ya kwamba ukimwamini Kristo Yesu katika moyo wako, ukamlilia kwa ajili ya wokovu, leo hii itakuwa kwako siku ya wokovu, si kesho, leo. Ukimwita Kristo hapo ulipo, usisite, mwite Bwana sasa. Tunao ujasiri mkubwa sisi tunapokwenda kule nje, maanake Kristo tunayempendekeza kwa watu si Kristo wa kubahatisha. Uinjilisti wetu ni wa ujasiri, sio? Tunaweza tukaenda kule tukapeana watu ahadi kwa nguvu, maanake tunamjua huyu ambaye tumezisikia habari zake. Bwana atusaidie sana kila mmoja kuzingatia mambo haya katika mioyo yetu, katika miktadha yetu mbalimbali. Tusimame tuombe.